Za kikachakacha zile za kawaida zile za zamani zile.
Ndo hizo ambazo hizo.
Hata uchezake mchango mjenga ngojunga mdomda kajunga ndumda kajunga chunga ndumba kajunga ndum chinga na ngunja katinga ti.
Sasa online imekutana na Bambo, moja kati ya wasanii wa kitambo mno, lakini uchuji.
Ya kama kawaida. Na naweza kusema kwamba ni mazingira tu ya kuweza kujiweka hot cake. Yeah.
Kujiwekaje?
Kujiweka hot cake.
Otikeke ndo unajiwekaje otikeke mtu?
Yaani kwamba sio keki inayodonyolewa donyolewa.
Bwana.
Yani ya moto inaunguza.
Bwana bwana.
Ndio maana yake.
Na sasa hivi kwenye kamera imekuwa sana. Sasa hivi hata mtoto akikaa sasa hivi kwenye simu kidogo tu anamuona Bambo huyu hapa huyu. Kwa nini sasa hivi imekuwa hivyo ndo mmeamua mdondokee huko?
Kwa sababu tumeamua kwanza tupige za mbavu. Tunapiga za mbavu, baadaye tunatoka toka huko tunapiga za chembe, za chembe zinapiga za nyongo. Halafu inakuwa na mjuguno.
Mpaka muwe sana akina Diamond.
Yaani ninachokwambiaje kwamba tuko kwenye marathoni. Hatujapumzika sisi sana, sisi tunapiga kazi.
Mpo kwenye marasoni zenu.
Kama kawaida na akili tofauti yani. Unapofanya unapokuwa busy na hili, sisi tunakuwa busy na hili.
Bwana bwana.
Yes, pembe bede ya.
Huyu anaitwa Bambo, ukitaka kushindana naye utamchoka wewe. Lakini mimi nataka uniambie pia, naona sasa hivi unaenda sana YouTube huko, yani una vitu vyako unaviweka hivi. Upo kwenye kampuni sasa hivi?
Tumeona tufanye kazi kwa sababu hata upande huo pia kumbe sasa hivi imekuwa huduma nzuri, kila mmoja na simu kubwa. Tulikuwa tunajidanganya tu na zamani kwamba utegemee tu TV ya sometime hata hizi simu ziko karibu sana na mtu kuliko hata hiyo TV. Mwingine hana hela ya kingamuzi.
Wewe kama umeanza kutumia simu kubwa lini? Smartphone umeanza kutumia muda gani wewe? Maana nyewe wazee wa kitambo saa nyingine umeanza kuishika 22 hapa.
Huko 22 ni uongo kwa sababu ile yenyewe ile simeni ya kidole ilitoka sijui 99. Simeni ya kidole ile ilitoka sijui mwaka 99.
Na ulikuwa
Kwa hiyo ina maana hii Miss Smart imetoka hapa karibuni karibuni. Ina umri ya mchanga, mikuku ya Kichina.
smartphone ni mikuku?
Ya Kichina.
Haikutishi.
Hainisumbui.
Ukiona sasa hivi vijana wanavolinga na simu zao za smartphone macho matatu unawaangalia tu.
Na wengi sana huwa hawaoni. Inawapofua na macho.
Watu gani hao?
Vijana wetu wadogo wadogo.
Ambao wanatumia hizi
Misimu mikubwa mikubwa hii.
yenye macho matatu.
Haya. Utafikiri tibu ya polisi. Utafikiri tibu ya ile ya polisi wa South wale wanaokusaka na helikopta taa moja mpaka shati linachanika.
Lakini wenzako ndo wanaona ubisho na usistadu simu za macho matatu hizi.
Wakiibiwa tu wanaanza kukonda. Mwendo wa kitochi, mwendo wa simu ya kawaida kama inahitaji, chukua na mambo yako madogo, simu kubwa unaacha nyumbani tu. Sasa hivi wanaiba, hata kusema kwamba utaenda kulinyu namba zako zile nini, sasa hivi wamejua kufuta. Yeah.
Na wewe hapo kitu ambacho ninakipenda kwako, ukiachana na kuto kuchuja, lakini kuna unit na wenzako bado mko na umoja. Ni kwamba mlifikiria na mkaamua kabisa kwamba bwana Mtanga nani nani turudini hivi,
Yeah. Kingwendu, Mtanga, nani tupige, tufanye kazi. Ina maana kwamba tuna bado tuna vitu. Tuna vitu tumboni. Lazima tuvitoe. Haviwezi vikabaki tu, tunavitoa na bado.
kwamba tusione na vitambi hivi, kumbe kuna madini mengi.
Aya, balaa duniani. Balaa duniani. Yeah.
Na nasikia kwamba ule mpango wako, maana ulikuwa unaimba, ule mpango wako wa kuimba bado haujauacha
Ule upo. Ule upo, siwezi kuuacha. Ila nikiona wao wanaimba na waacha waimbe. Kwa sababu mimi siishi matilio.
kama kitabu.
Yani mimi nilikuwa navundika yangu.
Hasa msanii gani wa Bongo Flava ambaye unataka ukimbizane naye? Maana
Mimi kwa Bongo Flava kidogo kwanza bado, ila nitapiga zangu za kikacha zile. Kweli ye mama nakupenda sana dia. Hata nyumbani mama upatikani tena. Siku hizi kweli mama uonekani tena. Hata majirani wote wanakusaka wewe. Shoga zako wanakuulizia sana. Kweli ye nakupenda sana dia.
Za kikachakacha zile za kawaida zile za zamani zile.
Ndo hizo ambazo hizo
Hata ucheza
hizi cheza zako zinatutisha uzeeki.
Tuko pamoja bwana, hamna shida, tunapambana nao.
Na vijana sasa hivi wanatengeneza mabifu. Ushaona, nyie kidogo mpo kitambo, vijana sasa hivi wanatengeneza mabifu kwenye miziki, kuna mabifu kwenye wachekeshaji, kuna mabifu, yani kila sehemu kuna mabifu. Naizungumziaje hili?
Mimi nafikiri siku zote kwenye mafanikio au kwenye kupata riziki lazima kukosi matatizo fulani. Kwenye madini unakuta watu wanafikiwa na udongo, au sio? Kazini mnalogana, au sio? Shambani mtu anakulogea shamba lako. Vitu vya kawaida.
Kuna siku nilikusikia unasema kwamba wewe haurogeki.
Mimi silogeki.
Kwa nini wewe mzee unajiamini nini?
Kwa sababu hii sanaa mimi nimeanza kuipenda, siri naijua mimi. Yaani siri naijua mimi. Na kitu kizuri kwenye sanaa huwa nakijua. Hiki ni kizuri na nikimshauri mtu kweli, tupa kule tupa kule. Yeah. Ndio iko tu basi.
Kwa ambao wanakaa na kumfikiria mabaya Bambo kutamani kumroga, unawaambiaje?
Watanuka mdomo kama kwapa.
Wanaotaka kufanya nini?
Wanataka kunifuatilia mimi labda kuona kwamba nita drop. Watanuka mdomo kama kwapa, kama kwapa la ngedere.
Wewe kwa Falangedele umelionea wapi lakini?
Mama, mama, mama. Ngedere siku moja tulikuwa tunamfukuza fukuza kwenye embe. Anavyokimbia kimbia embe zinadondoka. Akaichukua embe moja akaiweka hivi. Uwe kama soloni. Tafikiri sita jamani, tumemaliza maana.
Bambo.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.